Bila kumung'unya maneno, mmoja kati ya watu ambao umetufikisha hapa ni mheshimiwa diwani. Hapa hatutaki kumung'unya maneno. Mheshimiwa diwani ni mnufaika wa empty space hiyo, na tunakuomba wale watu wote waliohusika, sisi kwetu yametokea na yanasimamiwa na mheshimiwa diwani kwa sababu ni mnufaika. Zile nyumba unazoziona pale ni kiwanja chake, ameuza, yuko hapa akatae. Sasa kama unaweza mheshimiwa mkubwa kabisa kama huyu ambaye ndio mwakilishi wetu anakwenda kuvuruga eneo la wazi tolewa na TAZARA, wala halikupimwa na halmashauri ya jiji. Ni hela za wafanyakazi wa TAZARA waliokatwa kwenye mchango wa kwamba waweze kupata eneo kupima bloko LL. Maji taka, bomba kubwa la maji taka linalotoka kwenye nyumba na kutoka TAZARA linapita humu, linakuja kujoin pale, linapeleka Kalobe. Leo hii misingi iko juu ya maji taka. Ni vipi huyu mtoa kibali apitishe tuanze kujenga bila kuondoa kwanza kutengeneza miundombinu?
Maeneo yote yanapimwa na ofisi za mipango miji kwa sehemu husika, tunafahamu hivyo. Na wakishapima, kuna maeneo ambayo wanasema eneo hili ni kwa ajili ya soko, eneo hili ni kwa ajili ya labda shule, eneo hili ni kwa ajili ya michezo. Hii inajulikana. Na eneo lingine wanaweza kusema eneo hili tunaliacha kwa ajili ya garden, yani sehemu zile za kupumzikia. Huwa inakuwa hivyo, wanaainisha. Sasa swali langu kwa afisa mipango miji, kwa nini wakati wanapima haya maeneo, eneo lile waliliacha wazi, hawakuainisha? Wameliacha wazi kwa sababu gani?
Sisi wananchi tunalaumu ule ukilitimba wenu wa kisiasa siasa na mamlaka yenu, mnafika mahali mnapotosha maendeleo ya wananchi katika jamii. Uongozi ulioko madarakani unazungumziwa habari ya ramani ya hapa, na nashukuru afisa mtendaji wa kata hata katika kikao kilichopita alizungumzia habari za ukweli kwamba mambo ya kisiasa siasa yaliingiliana mpaka kuchakachua soko hili.
Ilikuwa tunafeli kwa upande ambao ni ofisi yangu ya mkurugenzi, tumefeli ni kusikiliza maoni ya kamati kwa hoja ambazo ziko hapa Lumbila. Kwa kama mtendaji, kwa maana ya utendaji wa kiofisi hapa, ninakiri kwamba tumefeli. Tumefeli kwa sababu kama watu wamekuja na hoja zao ofisini alafu hatujawasikiliza wakabaki nazo, pengine ndo zilizopelekea muda mrefu sasa wa hizi hoja nyingi kukaa bila kuwa na ufumbuzi wa majibu sahihi. Kwa mimi niombe, pamoja na kwamba pengine afisa ardhi atatolea ufafanuzi, hoja kubwa mstahiki meya imetuleta ni namna gani sasa hili soko tuweze kulianzisha, ikiwezekana tungeweza hata kulianzisha mwaka huu kama wananchi wetu watakuwa tayari. Hayo utasema kama watakubaliana.
Kwa hiyo soko ni kichocheo cha ajira, ni kichocheo cha kuboresha maisha ya wananchi katika ile eneo ambalo wananchi wapo. Kwa hiyo wananchi wawe poleni sana kwa kuchukua muda mrefu katika hili soko. Lakini niwaombe sasa, tutakwenda kulisimamia hili jambo. Mimi mwenyewe binafsi nitalisimamia kwa karibu kabisa na kuagiza kabisa mkurugenzi, hiyo kamati uite wiki ijayo, yani wiki ijayo kuanzia hata Jumatatu kufika Ijumaa ili swala lile limekwisha. Naomba nipate taarifa hiyo kamati imekuja, mmeongea naye vipi, yani ndani ya wiki moja ili huu mgogoro hapa huo umekwisha. Lakini swala la pili ni waombe Wanalumbila, lile eneo ambalo lipo tayari ambalo wanasema wao kwamba ni eneo la soko, tuanze kulitumia lile eneo, tusikae kungojea haya maeneo ambayo tunaanza kuvutana, tutazidi kufika mbali zaidi, tutazidi kuchelewesha soko. Lile eneo ambalo wanaona kwamba liko tayari kihalali, wanasema wao wamelipima liko tayari, basi tuanze ujenzi wa haraka, kwa sababu tusitoe tena. Unajua tunavutana katika muda unakuwa unachukua muda mrefu, tunavutana lakini hatufiki mwafaka. Lakini haya mengine ambayo mmeyazungumza sisi tutachukua kuyafanyia kazi. Kwa mfano vibali vya ujenzi, eneo liko, kwa hiyo haya vyote vitafanyia uchunguzi kamili. Hiyo.
Ukweli ni kwamba yale maeneo, hakuna maeneo ambayo yameibiwa kwenye soko letu. Soko letu liko salama.
Hakuna hatua hata moja wala mita hata moja ambayo imeondolewa. Na hayo maeneo kama wanavyoongea kwamba maeneo hayatuhusu, hayo yako chini ya ofisi ya mipango miji. Kwa hiyo kama wanahitaji upate fact juu ya hayo maeneo imekuwaje, waingie kwenye ofisi ya mipango miji, watapata ukweli. Na mdau ameunda tume mahali hapa. Nadhani tume itakwenda itapata ukweli kwamba ili eneo lilikuwaje la wazi na kwa nini limepimwa, kwa nini watu wameuziwa maeneo hayo. Sasa diwani hana mamlaka ya kuuza maeneo wala kupima. Hili limepangwa na halmashauri ya Mbeya na wao ndio wamefanya matengenezo hayo. Kwa hiyo mimi sihusiki jambo lolote juu ya jambo hili.